Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Asante sana.
Sasa tuko quick fire hapa kwa celebrate bana.
Okay.
Steve Osongi, unajua ukiona umecelebratiwa hapa kwa garage inamaanisha bana mambo iko sawa. Wewe unafanya kitu.
Okay.
Yes sir.
Uh-huh.
Karibu sana.
Thank you.
So hii unajibu haraka haraka kama tumeenda.
Okay.
Kwani iko nini?
Twende.
Primary school wapi?
Uyonga Primary School, Dr.
Na hiyo ingine?
Kraft Primary School.
Aha.
Yeah.
Aha, KCSE. Hii marks ilikuwa ngapi? Ah, KCPE.
Case 315.
Alafu high school?
C plus.
Ah, wewe ni chopi. Your childhood dream?
Being a doctor and an engineer.
Being a doctor.
Yeah.
Beautiful. Secondary school ulienda wapi?
Malira Boys High School.
Aha.
Yeah.
Subject ilikuwa inakuona inakuogopa. Yaani hiyo inakuchukia tu na hata wewe yani subject that didn't ile haukupenda sana ilikuwa gani?
Geography.
Kuchora map ya Kakamega inakusumbua
Kuchora sana tu kuchora, anything to do with kuchora.
hapo.
But biology pia, lakini vile biology nilikuwa naipenda, but kuchora, geography ilikuwa na kuchora sana.
Aha, beautiful. Aha. Ah, unakumbuka mwalimu wako wa Sunday school?
Yeah.
Alikuwa anaitwaje?
Monica Singo, the late.
Monica Singo, the late.
Yeah.
Tutazungumzia hapo kuhusu mambo yake baadaye baadaye. Funniest job you've ever done?
Funnest job. Kufagia mtaro. Yeah.
Ulipwanga how much?
50 bob per day.
50 US dollars.
Kenya shillings.
Kenya shillings.
Yeah.
Kuteseka ni kwa muda.
Amen.
Aha. Greatest lesson you've learned as a famous person. Na unajua wewe sasa wewe ni brand bana ya Jesus.
Always remain humble and give God back all the glory. Yeah.
Let's flip the coin. One of the mistakes that ushaifanya lakini ikakufunza maisha the hard way manze.
One of the
Hardest lesson.
hardest lessons.
Yeah.
Hey, ziko mingi.
Wekelea moja kwanza.
Okay. The one enye naweza sema disrespecting my dad at some point. Yeah, because some point was not there for me. So, but nilikuja kuregret and I asked for forgiveness.
Akakusamea.
Akanisamea.
Wow.
Yeah.
Beautiful.
Yes.
Favorite fashion ya Steve Osongi ni gani?
Humility.
Ah, fashion.
Oh, fashion.
Nguo zako hii fashion napenda.
I love Ankara. Yes, and I also love Kaunda.
Oh.
Yes.
Ah, beautiful.
Yeah.
Favorite sport yenye unapenda either kuwatch ama kuparticipate?
Volleyball.
Volleyball.
Watch.
Watch.
Yeah.
Participate?
I've never participated that, but fully I've never played a game serious, a serious game, but I can say football.
Football.
Yeah.
Ah, football unacheza wapi? Winger, striker
I just play.
ama spectator?
I just play bara nipige ball.
Bora upige mbele. Jesus is good.
Okay.
Unforgettable moments za huduma. Tuanze na mbaya ile yenye ulienda maze huwezi sahau, ilikuwa tu haikuwa very nice.
Ehe. Kuna ingine tulienda mahali tukapata kwamba mvua imenyesha, hamna place ya kulala. Then kuna ingine pia unaenda mahali unapata kwamba mtu alikuwa amekuita nitaje, does not recognize you. Yeah.
Oh, hakujui.
He does not recognize you na alikuwa amekuita kwa mkutano.
Oh, anachapa hii crusade inaisha na hata hajakuita.
Hata yeah, amekuita lakini hakutambui.
Oh.
Yeah, he does not recognize your presence.
Oh, pole.
Yeah.
Kuteseka ni kwa muda. Now let's flip the coin. The best moment ya huduma ni gani? Ndio nakumbuka.
The best moments. I can say I've met Destiny Connectors. Number two, I can say God has been faithful. Number three, I can say that God has lifted me to levels that I've never sikuwa nimetarajia. Yeah.
Ah, beautiful.
Yeah.
Haya. Your best Bible verse ile ambayo ina speak to your life ni gani?
I can do all things through Christ who strengthens me.
Wow.
Yeah.
First time to hear yourself on radio or to watch your songs on TV. How was the feeling and how did it happen?
2020, it was nice.
I felt like it was the whole world to me because my efforts were being recognized.
Wow.
Yeah.
The favorite place you ever ministered and felt more blessed? Place ulihudumu ukasema, hey, haya hapa ilikuwa, hapa iliweza.
2023, Tamalaki Live Recording by Fred Omondi. Yeah.
Aha.
At Pefa Church, Donholm.
Donholm.
Yes.
Nakumbuka.
Oh, okay.
Alijua alikuja hapo kwanza tukachapa interview. Ndiye akakuja huko.
Yeah, that place.
Wow. Mentors wako wa music. Tuanze na wa kitambo.
The late Monica Asingo, Johnny Sogoma, Fred Omondi.
Aha. Aha.
Yeah.
One thing you remember about Singo, the late Singo again.
Number one, she held my hands. She was humble. Number two, she was generous. Number three, she taught me the ways of Christ. And the last one, one nimeshikilia leo, to be grateful to the things that however little they you have.
Wow.
Yes.
Beautiful. A girl that you can't date because najua uko single, si ndio? Ama umeoa jana?
No, no, no.
Aha. Demu huwezi katia ni nani? Mwenye anakaaje?
A drunkard, non-believer. I think a drunkard and an unbeliever, but most an unbeliever.
Aha. Lakini hata kama anakushinda age na miaka 5 tu,
Oh, age.
Eh?
Okay.
Lakini alikuwa anakushinda tu miaka 2 lakini ameokoka.
No, no, no.
Miaka 3 hivi, 4, 5, 10.
Hizi nishinda miaka.
Okay.
Yeah.
You are blessed.
Yes.
Favorite color?
Purple.
Purple. Least favorite?
Pink.
Pink ni ya mademu.
Yeah.
Favorite fruit?
Watermelon.
Watermelon. Hey bro, Yesu anakupenda. Ile chakula ile yani ni tukienda naye hapa kwa hoteli ni ile unaweza itisha tu yani ni gani?
Kuku na mchele.
Ai bro, unaharibu mboga, unaharibu kuku hiyo, kuku unaharibu na mchele bwana.
Yeah, kuku ama tu nyama imepikwa vizuri na mchele.
Hey. Ah. Kwetu Kakamega ukitaja kitu kama hiyo wazee wa kijiji wanaweza kupiga kofi ya yellow.
Sasa mchele, kuku na mchele.
Ati kuku alafu juu kwetu mchele tunarushianga kuku, ikishakula ndio tunakulia hiyo mchele kwa kuku.
Kula ndo
Unaona difference?
wanasema ni appetite. Hey, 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 hey.
Kwetu hata hiyo si appetizer, hiyo ni chakula ya kuku kwetu. Lakini iko poa tu, Yesu anakupenda.
Amen.
Your dream car ni gani?
My dream car. Limousine.
Limousine.
Yeah.
Aha. Yesu anakupenda.
Amen.
Have you ever sung in a club?
No.
Aha. If you are to change anything in nature, itakuwa gani? Hii nature tu venye iko hivi, kitu unaweza change itakuwa gani?
I can't change anything.
If God asked you, my son, how are you? What kwa hii creation yote hii una nini unaona unaweza adjust? Ama nini ni
Living creatures or just binadamu?
binadamu? Na general nature tu.
Okay. I can say something called snake. A snake.
Snake, Mungu atoe snake.
Mungu atoe snake.
Unaogopa snake. Ikikuja hapo unapiga nduru.
Sana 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 sana. Ai, ai, ai. I fear snakes.
Unaogopa hiyo kitu.
I used to fear dogs, but siku hizi nimeanza kuwa familiar nazo. The chihuahuas.
Ah, chihuahuas.
Nazipenda sana.
Ah, okay. A holiday you were to discover, kama ungeambiwa hizo holiday zote ziko, wewe ongezee yako, ungeongeza gani?
Steve Osongi Day.
Watu wa celebrate Steve Osongi Day.
Watu ni celebrate.
Wa kucelebrate.
Yeah.
Ah, hiyo ni poa bana. By the way, tunaweza kucelebrate.
Yes.
And that's why unaona saa mimi nisha kucelebrate.
Yes.
Na
Watu wa celebrate yani.
hii segment inaitwa Celebrate Me Now.
Celebrate me now. Yeah.
Maze, so mimi nakucelebrate. The reason why I called you, I celebrate you personally.
Amen.
Let me give you your flowers saa hii. Juu unaona kama saa hii sasa leo tunaenda ku leo juu last week jana Thursday tumezika Betty Bayo. So leo Friday unaona mimi nakucelebrate hapa ukiwa live. Kwamba you are a great man and that you are very humble na unapenda God.
Yes. Yeah.
So mimi nakucelebrate. Hiyo support unapeananga wasanii, shikilia hivyo.
Amen.
Prayer, Na kukuwa humble maze. Hiyo ndio mi nakupatia flowers zako. Keep it up.
Amen. Thank you so much.
God bless you. Asante sana.
Yeah. Ruoth Yesu opaki. Erokamano uru kuom ng'iyowa kawuono e show mar kawuono mar Life Garage. To Nyasaye ogwedhu ahinya. Sunday waraduru e live recording matimore Victor's Faith Church Saika. Namaanisha asanteni sana kwa kutuwatch leo katika Life Garage Show hapa Mwangaza TV. Na Sunday Jumapili hii tarehe 23 tupatane pale Victor's Faith Church Saika for Umetembea Nami live recording kutoka saa 8 hadi saa 2 za usiku. Mungu awabariki sana. Amen.
Thank you so much.